Oya, vipi?
Swali blaza.
Uko vizuri?
Da, kama kawaida.
Naona mapema sana upo na ngoma yako.
So wajua tena wazee wa Uber, wazee wa Bolt. Kama kawaida mjomba.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga mjomba.
Yanga. Baba, leo umetoka na alama moja.
Mjomba, yani nakwambiaje? Kila siku sisi tuna kazi ya kumchambua huyu nani kocha wetu. Sio kwamba wachezaji mjomba, kila siku tunahangaika huko mtaani huko. Kocha atoboi, kocha atoboi. Kila mtu anakwambia kocha hamna kitu. Umeona kikosi chenyewe? Mdasi yuko wapi?
Sasa mbona kama kikosi chenyewe kama kimecheza vizuri tu kile?
Mjomba, yani ukijaribu kufuatilia, Pamba ndo alicheza mpira mzuri.
Mbeya.
Mbeya City wamecheza mpira wa kawaida. Pamba ile ambayo tulicheza nayo tukafunga magoli matatu. Walicheza mpira mzuri sana. Mbeya City kacheza nani mpira wa kawaida sana mjomba.
Kwa hiyo unasema kwamba kocha ana mapungufu.
Hapo kocha hamna mjomba. Hapo tumepigwa za vichwa.
Lakini so mechi zote mmeshinda nyinyi ndio mmesurutu.
Shida sio kushinda. Sababu sisi tushakuja na msemo wetu tunapiga vichwani. Sasa naona kama lungu zenyewe zinaanza kuturudia sisi mjomba.
Lungu?
Zinaturudia kwa sababu kalimbi yetu inakuwa inaenda inarudi nyuma mjomba.
Kwa hiyo unafikiri nini kifanyike?
Kwa sababu bado mapema. Bado kuna nafasi ya kumtoa kocha.
Kocha mbone kama mapema sana wewe.
Kocha mjomba, kocha acheki, kocha atabasamu, hafurahi hata kidogo. Toka amefika wewe ushawahi kuliona jino la kocha yule?
Lakini sasa wanasema kwenye mfumo asingiliwe baba.
Hamna kitu mjomba, mimi nakwambia mjomba. Tukikutana naye Singida. Singida wanasema tawi letu, lakini mjomba sio tawi letu.
Kwa mfumo huo kweli ubingwa mtachukua nyinyi?
Kwa msimu huu baba, tufanye mabadiliko ya kocha. Tufanye mabadiliko ya kocha.
Wewe kilio chako kocha tu, wachezaji ah!
Wachezaji mbona hapo mjomba? Wakina Ecua. Wachezaji wazuri sana lakini kama Boyeli kamwanzishia bench kanani kaanza. Sasa yule Dube mzoefu na hizi mechi viwanja mzoefu, unamweka bench, unakuja kumuingiza dakika 80. Dube kaingia dakika 80 mjomba. Boyeli hamna anachokifanya mjomba. Ile sijajua ni namba 9 au ni namba ngapi kwa sababu hamna kitu mjomba.
Kwa hiyo unaweza kuambia nini mashabiki wengine wa Yanga Afrika?
Tuendelee kujipa moyo kwa sababu wakati bado, muda bado, bado sana mwanzo. Chene mwanzo anakuambia kikosi mwisho, lakini bado sana tutapambana, tutahakikisha tunaendeleza pale tulipoishia, kwa sababu viongozi wa Yanga wana macho mjomba kuona mbali. So mpaka nani viongozi tu, mpaka watu wa pembeni wanaona kabisa huyu kocha kweli yuko serious, kweli yuko serious, lakini mjomba angalia matokeo.
Watani zenu wa jadi watawatambia wewe.
Mtani mjomba, mtani mwenyewe umeona mpira aliocheza juzi na Gaborone. Yule mpira sasa alikuwa anakufa yule.
Lakini kile kidonda kimepoa, kidonda chini ndo bado kipya.
Bado. Tufanye mpango, tumtoe kocha, tuendeleze mambo mengine.
Bwana, mimi nikushukuru sana, kapige kazi.
Mimi nashukuru sana mjomba.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naitwe Bambo Bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.